Kikosi cha klabu ya Simba jana kimefanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Tanzania Prisons ambapo utachezwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya. Kumbuka Simba imetoka kupoteza mchezo dhidi ya Yanga, hivyo leo utakuwa mchezo mgumu sana kwao, kwani Tanzania Prisons nao wanahitaji alama tatu kwa kuwa mara mwisho walipoteza dhidi ya Azam. Kama unavyoona wachezaji wa Simba Aishi Manula, Ladack Chasambi, Awesu Awesu na wengine wakienda na mazoezi, Mzamiru Yassin, Mohamed Hussein Tshabalala. Yes, wana Mbeya leo watapata burudani nzuri sana kutokana na hali ya hewa ilivyokaa. Hali ya hewa nzuri inavutia kwa pande zote mbili, mpira utachezwa. Naamini chochote kitaweza kutokea leo, aidha Simba atashinda au Prisons atashinda. Atakayetumia nafasi vizuri leo atatoka na point 3. Lakini yote kwa yote, viingilio vya mchezo wa leo ni 10,000 kwa mzunguko, wakati kwa upande wa jukwaa la VIP ni shilingi 30,000, 30,000 za Kitanzania. Mwana Mbeya, unakosaje kuja uwanjani kucheki mtanange mzuri kama huu? Njoo muone leo na Teba na wachezaji kibao ambao huwa unaishia kuwaona kwenye TV. Ukija uwanjani moja kwa moja utawaona kwa macho yako mawili, unaona live hapa wachezaji. Ndo raha ya burudani ya NBC. Yote haya utapata katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya. Kina Joshua Mutale utaona, kina Jean Ahoua, Fabrice Ngoma na wachezaji tofauti tofauti wengi, pamoja na beki wa klabu ya Simba Kutai Eriko na Sara Baraka Mpenja, wote watakuwepo uwanjani leo. Unachotakiwa ni kuwahi mapema, kata tiketi yako ili uje ushuhudie burudani ya NBC. Maana hii ni burudani, ni kuangalia mpira ndani ya uwanja wa Sokoine zaidi ya burudani, kwa kuwa unaona wachezaji tofauti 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 ambao hujawahi kuwaona zaidi ya kuwaona kwenye TV. Tukutane Sokoine mapema sana kupata burudani pamoja. Sisi tutakuwepo hapo kwa ajili ya kupa updates tofauti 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 za kuelekea mchezo wa ligi kuu Tanzania bara siku ya leo. Asanteni sana, endeleeni kufuatia Soka Place. Tupo pamoja ndugu zangu.